Assalamu alaikum. Hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo tunaenda kupika mabenda, yani mabenda matamu sana. Chukua pani yako, weka mafuta, mafuta tegemea unavyopenda. Kika mingi it's okay, lakini mimi sipendelei mengi, nimeweka vijiko viwili vikubwa. Weka kitunguu maji, kipiga kitunguu chako, ukiona kimeanza kugeuka rangi, weka tomato ama nyanya. Na nyanya leo nimetumia mbili, zikatekate kama nilivyokata zangu hapo. Alafu guys, msijali sana na background noise, mara mwasikia huku, mara mwasikia nani, mara mwasikia nani, msijali. Alafu chukua kitunguu saumu chako kilichoponda, unaweza kuchukua pieces mbili ziponde vizuri, weka pale kwenye tomato zako. Utakoroga koroga vizuri, hakikisha tomato zako unaacha zinavurugika, yani vilivyo. Unafaa ufinike ukifungua hivyo. Sasa unavurunya vurunya, unabonda bonda, manake ukitaka zivurunyike zenyewe pia tomato zingine huwa zinashindana. Baada ya hapo weka viazi viwili ambavyo vidogo vidogo nimetumia, nikakata into cubes kama mnavyoona hapo. Koroga koroga na hakikisha unaweka tomato paste. Tomato paste weka kijiko kimoja kikubwa. Kama haupendi basi usiweke. Mimi nimeweka kwa sababu nimeona tomato zangu yani hazinipi rangi ninayotaka mimi mwenyewe. Ukiona umpata zile tomato nyekundu vizuri usiweke tomato paste. Na nimeweka kijiko kimoja kikubwa, changanya vizuri, weka mabenda yako. Mabenda kama mnavyoona mimi nimetumia ya 50 bob, so sijui wewe utatumia ya shilingi ngapi, ya 10, ya 20, utaangalia wewe mwenyewe manake yategemea na sehemu uliopo. Koroga vizuri, hakikisha kila kitu kinachanganyikana hapo, weka chumvi yako. Please kama ni mara yako ya kwanza subscribe. Alafu pia niko na join button hapo, unaweza kujoin kwa kunisupport. Alafu tumeweka cube. Cube nimeweka cube moja peke yake. Kwa nini tumeweka cube? Tumeweka cube ili tuweze kupata ladha nzuri sana ya nyama nyama hivi. Weka vijimaji kidogo, koroga koroga, wacha ipikike. Ukiona maji yamepungua ama na viazi vyako havijaiva unaweza kuongeza kiasi. Sawa guys, alafu pia tutaweka pilipili na pia tutaweka ndimu. Tumeweka ndimu kwa sababu iweze kukatakata ule mtelezo. Weka ndimu alafu acha mabenda yako yatokote vizuri, yani yaive. Hayafai kuvurugika kabisa. Kuna watu wanapenda mabenda yakikuwa green, yani yakitoka tu hivyo, na kuna watu wanapenda yani yaive yavurugike kabisa. Niliongeza chumvi kwa sababu chumvi yangu ilikuwa haikutosha na pia tumeweka pilipili mbichi kwa sababu tupate harufu nzuri ya yani ya kuvutia vutia. Kuna kaharufu fulani ukiweka pilipili inakuja. Guys, msione supu nyingi mkashangaa hapa mimi niko na my baby kama mnavyojua, so siwezi kusema sitaweka supu nitaweka dry dry, hapana. Sasa kama we hupendi hivyo, weka dry dry. Alafu hakikisha unagusa kiazi chako, je kimeiva? Kama hakijaiva basi ufinike na uache kiazi chako kiive. Nimesema kama haupendi hayo maji maji, weka tu maji kidogo ya kutokotea, alafu itakauka tu yenyewe. Na bado kama umeweka maji kama nusu kikombe na unaona bado yani hayajakauka, hakikisha unaacha hapo hapo jikoni mpaka yatakapokauka. Sawa guys? Kama mnavyoona mabenda yetu yapo tayari hayo. Yapo tayari, nimezima. Unaweza kula kwa ugali na kapande kako kapapa hapo kando ama samaki. Thank you.